Ndugu zangu, leo tunaungana na Wakristo wenzetu kuomba haki na amani. Katika Injili Yesu ametuambia heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haki ni sifa ya Mungu. Haki ni fadhila ya kimungu. Maandiko matakatifu yanatuambia Mungu ni mwenye haki. Mungu ni hakimu mwenye haki. Tunaposalimiana dini mbalimbali, sisi wa dini mbalimbali Tanzania, nadhani mnafahamu tunavyosalimiana. Naomba nikisema mtaitikia kama mnajua. Dini mbalimbali, dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Dini mbalimbali. Basi hivyo ndivyo tunavyosalimiana. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Ndugu zangu, amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Bila haki hakuna amani. Bila haki hakuna amani. Dunia isiyo na haki ni jehanamu. Dunia isiyo na haki ni jehanamu. Hali kadhalika familia isiyo na haki ni jehanamu. Kanisa lisilo na haki, taifa lisilo na haki. Kwa hiyo dunia isiyo na haki ni jehanamu. Haki ni chimbuko la amani. Haki ni chimbuko la upendo. Haki ni chimbuko la matumaini. Basi leo tunamuomba Mungu, kama nilivyosema, tunaungana na Watanzania wenzetu kuomba fadhila ya haki na amani. Kama nilivyosema, haki na amani ni fadhila za kimungu. Mungu ni amani, Mungu ni haki. Mara nyingi watu tunazungumza kuhusu amani, amani. Ni kweli tuzungumze kuhusu amani, lakini tutambue pia kwamba amani ni tunda la haki. Bila haki hakuna amani. Haki ni nini? Kwa kifupi, haki ni kutenda mema. Mtu yoyote anayetenda mema manake anatenda haki. Anatenda haki. Yesu ametuambia mtendee mwenzako kama wewe unavyotaka. Mtendee mwenzako kama wewe unavyotaka kutendewa. Yesu na Mama Kanisa anatualika sisi sote tuwe vyombo vya haki. Sisi sote tuwe vyombo vya haki. Vijana muwe vyombo vya haki, mtende haki. Sifa ya kijana ni kutenda haki. Muwatendee wengine kama ninyi wenyewe mnavyotaka kutendewa. Tutendane haki. Tutende haki kwenye familia, tutende haki katika mazingira yote. Tunapotenda haki, tunaishi fadhila ya kimungu, fadhila ya haki. Haki ni utakatifu, haki ni uzima, haki ni wokovu. Haki ni wokovu. Wengine wanasema haki yako inaishia pale inapoanza haki ya mwingine. Tutende haki.
Haki ni kumtendea binadamu mwenzako kama wewe unavyotaka kutendewa. Haki inaheshimu uhai. Haki inalinda utu wa binadamu. Haki inalinda utu. Haki inalinda heshima na uhai wa mwanadamu. Bila haki hakuna uhai. Bila haki hakuna uhai. Kwa hiyo tunapotenda haki tunalinda uhai, tunalinda uhai wa wenzetu. Tunaalikwa tutende haki. Wewe uishi na uache wengine nao waishi. Ishi na uache wengine nao waishi. Taifa letu linaelekea kwenye uchaguzi, tunaambiwa hivyo Oktoba. Sasa tunamwomba Mungu ili uchaguzi huo ufanyike kwa haki. Ndio maana tunaomba haki na amani. Uchaguzi ufanyike kwa haki. Aliyeshinda ashinde kwa haki na aliyeshindwa ashindwe kwa haki. Aliyeshinda ashinde kwa haki na aliyeshindwa ashindwe kwa haki. Akishinda kwa haki apongezwe, na huyu aliyeshindwa kwa haki basi akubali, kwa sababu ameshindwa kwa haki. Haki itendeke. Hilo ndilo tunaloliomba, hilo ndilo tunaloliomba. Na haki itaepusha migogoro mingi. Haki inaleta furaha. Haki inaleta upendo na mshikamano wa kweli. Ndugu zangu, tusichoke kuliombea taifa letu, tusichoke kuziombea familia zetu, na tusichoke kujiombea wenyewe ili tuwe watu wa haki. Kijana uwe mtu wa haki. Kijana uwe mtu wa haki. Hii ndio iwe sifa yako. Iwe sifa yako. Kwa hiyo usikubali kupokea rushwa yoyote. Usikubali kupokea rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Wala usikubali kutoa rushwa. Usikubali kupokea rushwa, wala usikubali kutoa rushwa. Kama nilivyosema, dunia isiyokuwa na haki ni jehanamu. Inamilikiwa na shetani. Kama hakuna haki hapo shetani anatawala. Shetani anatawala. Kwa hiyo sisi tutende haki. Sisi tutende haki, na mama kanisa anatualika tuwe vyombo vya haki.